Mara ya mwisho nakumbuka nilikupa story ambayo ilikuwa inahusu muziki wa Diamond Platnumz, and of course watu wengi sana waliniataki, nikawaambia jamani, Diamond Platnumz kaachia audio ya Shuu, moja kati ya mapiano ambayo kiukweli watu wengi sana waliweza kutoa maoni yao. Mimi pia nilikuwa ni mmoja wa watu ambao nilizungumzia mapiano hiyo ya Shuu, na this time Diamond Platnumz kaweza kuachia video yake. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameshafanya makubwa sana, hilo halipingiki, na ndio maana mara nyingi anapotokea mtu ambaye anamuataki au anamsema vibaya Diamond Platnumz, watu wengi sana wanakuwa wanamtukana. Lakini nikukumbushe tu kwamba kama unakumbuka kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anapata views wengi sana, ndiko kipindi ambacho watu wengi pia walikuwa na maoni mbalimbali kwamba ananunua views na vitu kama hivyo. Sasa leo ameachia video yake ya Shuu na nimekuwekea hapo screenshot. Hiyo ni screenshot ambayo inaonyesha ndani ya dakika 55 ambazo Diamond Platnumz ameweza kupata hao views ambao unawatizama hapo. Sasa mara ya mwisho nilikusogezea story na watu walinitukana sana. Niliwaambia Diamond Platnumz aliachia audio ya Shuu ikapata views wachache sana. Baadaye akaja akaifuta, afu tena akaja akaipandisha kupitia platform yake ya YouTube. Hilo swala niliwaambia pia. Unajua uzuri wa muziki wa Tanzania kwa sasa ni kwamba unachokifanya saizi mashabiki wengi sana wamekuwa na uelewa mkubwa, wanaelewa kuhusiana na views, na sisi pia tumejaribu kuwaelewesha watu wengi sana kwamba jamani, sometimes msanii anaweza akanunua views, lakini sio kwa njia ambayo labda nyinyi mnahisi kwamba anaenda ananunua views. Msanii anaweza akafanya kuipromote. Unajua unapopromote kazi yako kunakuwa kuna numbers ambazo wanakuwekea kwenye website husika, wanakuambia bana, kama unatoa labda $500 utawafikia audience, utafikia mashabiki au watu labda 700,000 ndani ya muda fulani, na au watu watakuwa wa mataifa fulani na fulani. Kwa hiyo wewe unachagua tu kwamba bana, mimi ngoja ni fanye kupromote nipate watu wa aina fulani ndani ya muda fulani, ndio nimeshatimiza malengo yangu. Mara nyingi wasanii ndio wanafanya hivyo, na iko saizi nafikiri elimu imekuwa kubwa sana kwa mashabiki na mashabiki wanaelewa. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la views watu watakuwa wanaelewa. Ukipita kwenye platform ya YouTube ya Diamond Platnumz, ni moja kati ya platform ambayo ndio kubwa zaidi kwa wasanii wa Tanzania. Anafanya vizuri sana, ana numbers kubwa sana kwenye subscribers. Ukija Instagram amekuwa ni msanii ambaye ana numbers kubwa sana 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 sana. Sasa hawa views ambao wanawapata kwa sasa, mimi nilizungumza nikasema jamani, hawa views ambao wanawapata Diamond Platnumz ili ni anguko. Yani hatujazoea kumuona Diamond Platnumz anapata views wachache kiasi hiki. Ndani ya saa zima mimi nimeenda kuangalia mara ya mwisho alikuwa na views 8,000, kitu ambacho kwa Diamond Platnumz sijawahi mimi kukiona toka anaanza kwenye career yake ya muziki. Yani toka ameanza kutoa Ndakamwambie ilifanya vizuri sana, ila sijawahi kuona ndani ya saa zima anapata views 8,000. Yani kwa numbers ambayo yuko nayo, subscribers ambao wanamfollow, mashabiki duniani kote ni wengi sana. Kwa hiyo nikaona hapana, huyu sio Diamond Platnumz. Mimi nilizungumza nikasema hili ni anguko, watu wakawa wanatoa comment na vitu kama hivyo. Nataka tu nikwambie kwamba kila kitu huwa kina faida na hasara. Unapofanya kitu lazima kutakuwa kuna hasara zake baadaye. Sizungumzi kwenye swala la kununua views. Kununua views au kupromote video ni kitu ambacho kila mtu anafanya. Kila mtu anaweza akafanya kulingana na biashara ambayo anaifanya. Watu wengi sasa hivi wanapromote Instagram, wanafanya hivyo, YouTube pia wanapromote. Lakini hasara yake huwa inakuwa mara nyingi ni kwamba wale watu ambao wana subscribe kwenye platform yako mara nyingi wanakuwa sio real fan. Yani mimi leo hii kama hii video yangu labda naiposti, alafu then naenda naipromote labda na kwenye website fulani, nataka labda nipate views ndani ya siku mbili nimepata views 100,000. Of course video yangu itaonekana na watu wataitizama na hao views nitawapata, lakini swali linabakia, je, hao views ambao nimewapata ni real fan ambao mimi wananikubali, wanaikubali labda Bongo Touch, wanapenda kufuatilia kile ambacho tunakifanya Bongo Touch? Ndio swali linalobakiaga hapo. Sasa unaweza kukuta una subscribers labda milioni 7, si ndio? Lakini unakuta kati ya hao milioni 7 ambao fani wako wewe, yani fani kabisa ambao wanakukubali, wanakupenda, labda ni watu milioni 2. Umenielewa? Yani una milioni 7 lakini watu milioni 2 ndio wanakufuata.
Na hiyo inaleta changamoto, watu wengi wanashindwa kuelewa kwenye hili somo. Ndio maana unakuta kuna watu labda mara nyingi wanapenda kufungua labda platform za YouTube, wanasema naomba unisaidie kushare nipate hizo numbers na vitu kama hivyo. Ni kweli ukisaidiwa kushare utapata hao views, lakini je, utakuwa na una hao fan ambao ni wa kwako, kwamba hata usipoposti miezi mitatu ukija kuposti wanajua kabisa bana, sisi tulisubscribe hapa Bongo Touch na lazima tutatizama kwa sababu tulisubscribe kwa mapenzi ya kile ambacho kinaletwa hapa, labda habari ambazo zinaletwa hapa zinatuvutia, trending stories zinatuvutia, ndio maana tumesubscribe hapa. So tunaporudi kwenye swala la Diamond Platnumz, kiukweli Diamond Platnumz ni msanii ambaye amepromote sana kazi zake za muziki, yani sana, ametumia nguvu kubwa, ametumia pesa, na hicho pia kimemfanya yeye akafika kwenye level ambazo mpaka sasa hivi hakuna msanii ambaye tunaweza tukaanza kumcompete kwa kiasi kikubwa sana na Diamond Platnumz. Mara nyingi tunazungumza tu Harmonize anafanya vizuri, lakini kuna sehemu ambayo Harmonize naye anapita anaitafuta hiyo njia, lakini kwa Diamond Platnumz tayari ameshafanya mambo mengi sana ambayo inabaki historia ya kwake, kwa sababu ametengeneza njia kubwa, ametoa wasanii kama hawa kina Harmonize ambao leo hii sisi tunawazungumzia, tunasema kwamba wanashindana na Diamond Platnumz, lakini sio mbaya, wameonyesha ukubwa na wenyewe. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz kuporomoka kwa views ni kitu ambacho mimi nilishakizungumza kwenye video zangu za nyuma. Kama ni mfuatiliaji mzuri nishazungumza, kwa sababu unaponunua views, unapromote kazi zako, numbers unazozipata zinakuwa sio numbers ambazo ni real fan, yani hawa sio mashabiki kindakindaki ambao wanakukubali wewe. Yani hakuna msanii ambaye dunia nzima eti watu wamemfollow labda wao wanampenda. Kuna mwingine kweli wamemfollow, lakini hawatizami kazi zake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Sasa mimi nimekuletea hii story ili tuzungumze hapa. Kwa wewe mtazamaji, unaona hawa views ambao wamewapata Diamond Platnumz ni sahihi kwa yeye kupata hawa views? Kwa sababu kikweli ni namba ndogo sana ambayo mimi sijawahi kuiona kwa msanii Diamond Platnumz kuwekeza. Ukiangalia gharama ambazo amezitumia kwenye hii video, ukiangalia namna ambavyo pia watu walikuwa wanatamani kuipokea na mapokezi ambayo yameonekana, mapokezi yamekuwa madogo kulingana na ukubwa wa kazi hiyo. Ndio maana unaona wasanii sometimes inawavunja moyo, anatumia gharama kubwa kutengeneza kazi, kazi labda inafika mtaani, apati shows, unakuta views kama hivyo, numbers hazipati. Yani lazima tu itakustress kwa sababu unaangalia pia gharama ambazo unazitumia. Ndio maana kipindi cha nyuma ulikuwa unaona video nyingi za Harmonize, sometimes anashoot hata videographer wake alikuwa anashoot. Unaweza ukajiuliza kwa nini alikuwa anashoot videographer wake, kwa sababu sometimes unaepusha zile cost, kwamba naweza nikatumia gharama kubwa afu nisirudishe. Kwa hiyo mtu anaona bora ashoot videographer na kitu kinatoka vizuri, kinaenda mtaani. Unajua kikubwa, ndio maana unakuta zamani watu walikuwa zinakaa nyimbo sana kwenye masikio, kwa sababu tulikuwa tunasikiliza audio sana, tunapata ile ladha ya muziki. Lakini sasa hivi unakuta video, ngoma inaweza kuwa mbaya, lakini video kali, watu tukaipenda, tukaenda mjini na tukakufuatilia vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mimi nimekuletea hapa ili tushare. Mimi naona kabisa kwa upande wangu ni kama Diamond Platnumz anajaribu kuacha kupromote kazi zake kwenye ma website huko ili kupata views wengi, na ndicho ambacho kinaenda kutokea kwa sasa, kwamba atapata wale real fan ambao wamemfollow na wanampenda, ambao wanakubali kile ambacho anakifanya. Hiko ndo ambacho kitaenda kutokea. Sasa niambie hapo kwenye sehemu ya comment, tutasahau kuona views milioni moja moja, milioni 2, milioni 10 kupitia platform ya YouTube ya Diamond Platnumz? Niambie kwenye sehemu ya comment. Mimi hapa nilipo bana, niko sehemu fulani hivi, nikaona sio mbaya nikawasogezea hii story, kwa sababu mimi na nyinyi tuko pamoja sana kutoka tunaanza mpaka sasa hii tumetoka mbali. Kwa hiyo lazima tuzungumze sehemu yoyote tu, hata ukiwa hotelini. Kikubwa ni wewe kupata habari, si ndio bana? Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch. I go by the name JS.